Mnajua Geoffrey Mosira ni ule mtu anafanya the right thing at the wrong time, na at the right time anafanya the wrong thing. If I'm not wrong, Geoffrey Mosira, we ni MSDA, enda usome kitabu cha Biblia, sawa? Kuna pali inasema there's a time for everything and a season for every activity under heaven. Because drainage, Geoffrey Mosira, hii time unazungukanga huku Nairobi kila saa, si ungekuwa unazunguka na makanjo kutoa uchafu kwa drainage, ungekuwa your main goal, sawa, ni drainage. Your main goal, tembea na makanjo huko kile sijui tao wapi, mnatoa takataka. Lakini tukiuliza, sawa, kwenda hizo kelele za club ni watu wangapi ina affect? Utapata club inakuanga area moja, lakini kitu kama barabara ni kitu ina affect kila mtu, watu wa Uber, watu wa nduthi, watu wanafanya ofisi. Barabara ni kitu ina affect kila mtu. Sawa, club inakuwa anaendanga kufunga club zinapiga kelele, ni watu wangapi wanaishi hapo? Si Kenya nzima, si watu wa Nairobi wote wanaishi karibu na hiyo club. Haya, unafanyanga kazi ya kufunga church zile zinapiga kelele, si kila mtu anaishi karibu na hiyo church. But ndo maana hata unasikiaga mtu akileta manifesto akitaka kuingia kwa kiti anaongeanga juu ya barabara. Barabara ni kitu everyone kwa hii Nairobi anatumia, mama mboga. Yani in fact hakuna kampeni ile utaisikia ya president anakosa kuongelelea barabara, just to show you vile barabara ni kitu ya muhimu. Lakini Geoffrey Mosira, mimi nikiwaambia Geoffrey Mosira, clout imemuingia kwa kichwa. Nikiwaambia hizi vitu mnafikiri mimi ni mtu wa kifedule. Clout imemuingia kwa kichwa vibaya sana. Unajua hii ndio shida ya watu wa kukuja Nairobi, wamepata hiyo fame kidogo, ako na following, wasichana wana MDM, anaambiwa sijui nini, amepatiwa. Yaani bro anafanya tu kazi za kifedule. Na mimi nimekuwa nikiambia Geoffrey, shughulika na drainage. Oh, drainage sijui ni ya watu wapi? Hapana, chukua makanjo, endeni tembeni. Yaani hiyo chukueni hata 5 months. Sawa, mnatoa tu takataka because hiyo ndio kazi yenyu. Unajua, si ati nakuambia ati hiyo ni kazi sijui gani, hiyo ndo kazi yako. Ndo maana tunalipa kanjo. Mna get? Hiyo ndo maana tunalipa kanjo. Chukua makanjo mnazungukanga nao na kamera, muende mtoe takataka kwa masewage. Hizo watu wametupa, hiyo ndo kazi tunalipa kanjo. Lakini wewe unataka tu kuvaa nguo ukae smart, viatu smart, ushike watu, yani sawa, unafanya kazi mzuri, but hiyo kitu haiaffect watu wengi, hizo vitu unafanya. But mkisolve hii issue ya drainage Nairobi, hii ni kitu ina affect watu wengi, lakini bado watu waelewi. Yani Wakenya, sijui hii tabia inatoka wapi. Wakenya tu wanapenda tu clout. Na mimi sielewi vile watu nikisemanga vitu kama hizi watu wanaona niko wrong, yet ni ukweli. Na hii ni kitu nilisema, imagine vile Nairobi inaheshimika. Nyi mnajua hadi Naija, Afrika mzima wanajua Nairobi ni yani place ingine hatari, place poa. Nyi mnaona ni watu wangapi wanatokanga hizi nchi za Afrika wakifika Nairobi, yani kitu moja watasema hii place ni fiti, hii place ni peaceful, yani tao inakaa poa. Lakini mnajua hizi news saa hii, hizi ni vitu zina trend Twitter, sorry, zina trend X, ziko IG, kila mahali watu wanaona hii town yao ndo inakaa hivi kifedule fedule, yani drainage. Kuna vitu zingine nilisema, kuna shida zingine as a city tunafaa kuwa nazo kama watu wa Nairobi. Kuna shida zingine as a city like tukiwa na hizo shida zina make sense, but kuna shida zingine like na hii century tunaishi hatufai kuwa nazo kama wakazi wa Nairobi, but ni because tunapenda shenanigans. Watu mnapatia Geoffrey Mosira attention mingi hadi ile kazi anafaa kufanya afanyi. Yani ushaona ile kitu okay, sawa, nataka kuelewa mbona bado to 20 years like actually hii mambo ya maji kuja tao sasa ni miaka 10. Before Sakaja aingie, Sonko akikua, hata Kidero akikua, hii kitu imekuwa. Lakini nashangaa, sawa, tuachane na Kidero, tuachane na Sonko, Sakaja umeingia. Hii ni kitu ungekuwa umeshughulikia kitambo.
Kitambo sana. Mkienda mali kama Eastleigh pia vile kuka. Yaani kuna zile vitu tu. Eastleigh, nani endangi Eastleigh hii Nairobi? Nani endangi Eastleigh? Eastleigh pia kuko crowded, yani kifedule fedule, yani hawa lalo kwanza wanafaa kutolewa kwa barabara, barabara ikae barabara, watu wakae kwa duka. Yani kuna vitu tu zile hii county government inafaa kuwa inafanya, lakini haifanyi, inafanya vitu opposite. Yani mimi nashangaa. Watu wameandikwa kazi na county wamekuwa content creators, which hata hawafai kukua. In fact inafaa hata kwa mtu kama Geoffrey hafai kuwa anafanya content, ndo aconcentrate na kazi yake. Lakini Geoffrey amefika mahali ni kama content creator, yeye ana follow likes na views. Kidogo kidogo mtaona Geoffrey amefungua YouTube channel. Hii nawaambia, welcome to my YouTube channel. This is Geoffrey Mosira, katibu kuu wa mazingira Kenya, Nairobi. Ufala. Like amekuwa tu content creator, anashindana na kina wale watu wana dance TikTok. Geoffrey amekuwa anashindana na watu yani wanafanya content. Yani nakaa hivi najiuliza tunaenda wapi as a country? As a country tunaenda wapi? Kama wakazi wa Nairobi, kama hii ndo vitu zinafanyika na tuna entertain, ni sad. Watu kama hii inafaa sasa ifike mahali kama unaingia kwa hiyo ofisi hakuna kufanya content, ndio wafanye kazi. Because mnafaa kujua kitu moja, Geoffrey ni human being. Akiingia mneti aone hizo views atataka zipande. Akiingia mneti aone hizo likes atataka zipande. So hatafanya ile kazi anafaa kufanya, atafanya ile kazi inampatia views. Mimi nashangaa Sakaja, mbona unakubalisha hizi vitu? Hizi ni shenanigans. Yaani tao ati saini pali unatembea tao bado unatembea tembea hivi usikanyage maji. Kusema tu kweli. Tao ni pali unatembea ukihop hop kama sungura usikanyage maji. Na ofisi ya Sakaja iko hapo. Geoffrey ako hapo. Badala atokange akuje atoe, avae gloves atoe hizo mauchafu kwa sewage. Hawezi hiyo, yeye anataka pali ataenda tu akae smart smart. Stop doing the right thing at the wrong time. Sawa? And stop doing the wrong thing at the right time. Fanya the right thing at the right time. Wacha kufanya vitu hizi unafanya hizi zingine za clout. We si clout chaser, we unalipwa. Kuna watu wanafaa kufanya content hawajaandikwa Geoffrey, hawana kazi, hawajaandikwa. Wanategemea hiyo content. Wewe unalipwa, sisi tunakulipa watu wa Nairobi. Yetu we kazi yako ile unafanya kubwa ni shenanigans. Hauoni hiyo ni kitu ya ujinga? Wewe hata ukiulizwa ukikaa hivi kama mtu mzima unaibisha Wakisii. Kama Mkisii unatuaibisha. Hauoni tu hiyo ni kitu ya ufedule Geoffrey unafanya every time. Anzeni kufanya ile kazi watu wa Nairobi wanawalipa. Mnachukua nini pesa mingi sana from wakazi wa Nairobi. Anzeni kufanya kitu right, wacheni kufanya vitu za kifedule.